Wewe kijana, sasa mnanipa mkojo?
Wewe ulijuaje kama ni mkojo?
Ushapona. 26 kipaji. Tenge tenge. Tenge tenge tenge.
Toka bana.
Tenge tenge.
Sasa kuhusu hela yangu vipi?
Nenda, si umepona? Si ulikuja kutibiwa au?
Au hujapona?
Sasa ndo mnanitibu kwa mikojo?
Wewe ulijuaje kama huu ni mkojo? Si usikii laza bro. Ulijuaje kama huu ni mkojo umepona?
Toka hey! Ondoka bwana. Toka. Sio boy. Babu Kaju, Yannick Bangala, Zuchu wewe. Litombo.
Niambie wali wao.
Sikia nini unajua? Mshikaji anaonekana mjanja mjanja alikuwa anataka 600,000 yule.
Sikia, sasa sikia kaka. Tumepata tena 300,000. Angalia mzigo wenyewe.
Ah.
Poa, sasa sikia.
Sana
Sasa sikia. Wewe ulipigiwa simu hapa ya dili. Wewe nenda kule. Alafu mimi niendelee nibaki na ile 300,000 yangu hapa.
Wewe niende wapi?
Kwenye matofali.
Ah, wote kwenye matofali. Yaani dili kutwa nzima shilingi 5,000. Niache 300,000 hapo.
Nitakashangaa uvumilivu kaka.
Oya, 300 hii hapa.
Eh,
Leo chimbo lipi leo?
Leo samaki samaki.
Kila kwanza
Eh, nakubali. Nakubali. Sasa hivi tunahitaji mla midemu hiyo midemu yote inakuja hapa kutibiwa, kwa mfano kama ile akina Asha Manchawa hiyo.
Anakujaga
Wajaji wanatibiwa.
tenki lile.
Na vitu na bibi huyu inakuja mama na watoto wake mbona.
Ulinipata nikiwa freshi, we ukaleta stress za bure. Mimi najua sina makosa, ni roho yako imechoka kuombeleza. Unatuchora kama sisi shida, lakini ukweli wote unaudai. Unatupima kwa mizani yako, alafu unatuambia tutoshi. Maisha sio mabaya, ila wewe ndo mubaya sana. Unatuchosha, unatuchosha. Karima, Karima inakuja bwana, inakuja pole pole, lakini inakuja bwana.
Morning, class. Thank you. My name is Dr. Kaparamsenga. I'll be with you in the course of Business Administration, and this subject code is 105. This course, to examine you, will have one test and one assignment. So test will carry 30 marks and the assignment will carry 10 marks. So make sure you do your best to get those marks. So there will be no notice which will be produced here, but you use this book. So make sure you get this book. Any questions so far?
Samahani dokta, umeongelea swala la vitabu lakini hujatuambia vinapatikana wapi.
Okay, this book will be available to Madam Sierra and it will cost you 10,000. So make sure you get these books and you will obtain it from Madam Sierra. Do you understand?
Sawa, asante.
Okay, thank you. Have a nice day.
Maisha yanafunza, sura za jana zinanipa.
Mume wangu, hebu niache kwanza mimi nikamsaidie huyu mama. Mtoto wa watu kaja hapa wangu wangu kuja kutafuta msaada.
Sawa mke wangu, lakini hata kunipigia simu na wewe unajua kabisa hali yako.
Hivi wewe Uingereza? Swala hili ni la ghafla. Nikupigia simu kabisa nimeanza kubebika. Uliona wapi? Mama, watu watakufa. Tunatembea na vifo sasa hivi maisha yetu jamani.
Sawa mke wangu, ila nenda.
Nilete amani moyoni. Oh yeah. Nakupenda zaidi kuliko makosa yangu ya zamani. Naanguka, lakini unasimamisha safari.
Mzima. Lecho, mbona unapenda kila siku tuongee jambo moja tu? Unajua kabisa mimi nakupenda. Lakini kila nikikwambia unanichukulia shida. Shida nini mama?
Sikiliza Clinton, nikwambie. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho. Love never force. Ukome kuifuatilia. Tena ukome wima wewe.
Wewe nini unajikuta pro sana, sio? Shamba huna lolote.
Oi, shida nini? Shida nini? Unahisi unaweza ukamgasikia sana kutaka, si ndio? Sasa mdogo wako. Msikia? Nahisi yule manzi ni malonyolonyo. Unaweza ukamgasi unapotaka, si ndio? Nikikukuta siku nyingine nitakuumiza. Shamba.
Dunia yangu kimya kabisa, kama usiku bila mwanga wake. Nimefunga
Vipi mume wangu? Mume wangu, shida nini? Shida nini huko ulikotoka?
Naomba uniache peke yangu.
Kwani mume wangu umekutwa na nini wewe? Sasa nikuache wakati mimi nataka nikuulize, kwani shida nini?
Mke wangu nimekwambia naomba uniache. Unashinda kuniacha peke yangu?
Nitakuachaje wakati nataka nijue shida ya nini ulikotoka? Kuna nini?
Nimekwambia naomba uniache peke yangu. Kwa nini sio mwelewa wewe? Unashinda kuniacha peke yangu hapa?
Wewe ni mume wangu, napaswa kujua shida nini.
Sio mwelewa wewe? Eh? Hicho ndicho nakitaka. Maana kila siku nataka nakupiga ili uweze kujirekebisha. Maana pasi na kukupiga wewe, hutajirekebisha hata kidogo.
Makosa yangu yamenifunza thamani yako kila saa.
Hiyo ndio dawa yako. Si ndio ulichokuwa unakitaka? Mpumbavu mmoja.
Yaani unanipiga?
Umeataka mwenyewe. Ungefunga bakuli lako yote angetokea.
Unanipiga kisa mimi nakuuliza shida nini mume wangu? Eh? Siwezi kukaa na wewe, naondoka kwetu.
Nenda.
Siwezi kukaa na wewe.
Sasa mke wangu anataka uende wapi?
Mimi naondoka.
Mke wangu. Mambo yanaweza kuzungumzika tu hapa tukayamaliza.
Hatuwezi kuzungumza jambo lolote ukaongea nikalielewa. Umeelewa? Siwezi kukusikiza kwa jambo lolote. Naondoka kwetu, niache.
Sijafanya kwa kunanili. Ni hasira tu mke wangu. Mke wangu. Anazungumzika tu maneno mambo.
Mume wangu, nakupenda sana. Ndio. Huko ulikofika sivyo.
Mke wangu please.
Kosa langu mimi nini?
Mke wangu please. Ni hasira tu.
Umetoka kazini vizuri, umerudi nyumbani. Kukuuliza tu unanipiga. Au kuna jambo lingine?
Najua nimekosea. Ni hasira tu, shetani kanipitia ndio maana nimefanya yote haya. Lakini sasa unapokusanya mabegi yako unataka uondoke, unataka uende wapi? Tuzungumze kwa mke wangu.
Niache! Niache!
Siwezi nikakuacha mke wangu.
Niache!
Siwezi nikakuacha. Kwa nini nikuache?
Usiniguse, niache. Niache.
Kwa sababu kunisamehe sio? Mke wangu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Najua nimekukosea sana.
Naumia.
Na sitaweza kurudia kufanya makosa kama hayo kuyafanya hapa mwanzo. Leo ndo mwanzo na mwisho. Sitaweza kukupiga tena. Sitaweza kukufokea.
Naumia. Una hakika unachokiongea?
Ya,
Una hakika mume wangu?
ya, na uhakika nacho. Ila sikufanya kwa makusudi. Ni hasira tu. Naomba nisamehe mke wangu. Kama
Una hakika hutaweza tena kunifanyia hivyo?
sitaweza tena kukufanyia. Hizo ni hasira tu mke wangu.
Nimekusamehe.
Kweli.
Samahani mpenzi wangu, najua roho yako nimeichoma, makosa yangu yamenifunza thamani yako kila saa. Ulinipa moyo wako mzima, mimi nikaupa majeraha. Sasa kila pumzi nikihema, jina lako linanitesa. Oh, rudi kwangu mpenzi, moyo wangu. Karma haikimbii, inatembea taratibu,
Habari yako?
Poa,
kimya,
Mbona umepoa? Shida nini?
ukipanda sumu moyoni,
niko sawa, niko sawa,
kesho utasikia kilio chako.
Hebu niangalie kwanza.
niko sawa Salim.
Ah, sawa. Ehe, umeitia nini?
Salim, mpaka sasa bibi yangu hajanitumia hela. Mimi naona matumaini yote ya kusoma kama vile yameishia hapa. Naweza kurudi nyumbani, sina ada, nitaendeleaje kukaa hapa chuoni?
Umeongea na baba yeye anasemaje?
Baba aliniambia atanitumia, lakini mpaka sasa hivi imekuwa. Mimi nimeshakata tamaa kabisa, maana tangu nianza kusema namtumia sio jana wala juzi.
Hiyo pesa ya ada ambayo inahitajika ni shilingi ngapi?
600,000.
Unasema 600,000. Basi sawa, lakini najaribu kutafakari. 600,000 ni pesa nyingi sana, na kwa sasa hivi kuipata haraka haraka hiyo 600,000 itatumia muda mrefu sana, lakini Nimepata wazo. Unajua nafanya hivi kwa sababu nakupenda sana. Unajua hiyo. Angekuwa mtu mwingine singeweza kufanya hivi. Mimi sipendi kuona unapitia matatizo. Na ndio maana na take risk hivi. Napenda kukuona wewe una furaha. Kuna pesa ya bomo nimesaini jana. Nitaitoa yote, nitakupatia hiyo pesa. Ulipe ada.
Asante sana.
Unajua nakupenda.
Mimi nakupenda pia.
Nikwambie kitu kimoja.
Nakusikia, kitu gani?
Naomba uwe mwaminifu. Haya yote nakufanyia wewe kwa sababu nahitaji uwe mwaminifu kwangu na kwa sababu nakupenda. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Basi kila kitu kitakaa sawa. Usijali. Sawa mpenzi wangu.
Asante.
Nakupenda.
Asante.
Usimdharau mtu wa leo, kesho
Pesa yangu ishatapeliwa kipuuzi sana. Lazima nifanye kitu ili pesa yangu irudi. Kama nitamfuata Jovini akanikopa 300,000, nitaenda nayo tena. Nitawapa 300,000, alafu nitasingizia tatizo lingine. Watashindwa kunitibu, watarudisha 600,000, pesa yangu itakuwa imerudi. Amui lazima niwazidi ujanja.
Ukizalisha wema kwenye udongo mgumu, baraka zitakufuata hata ukichelewa.
Mume wangu. Mume wangu, nahisi kama naota, yaani usiku kucha hujalala. Kwa nini unahangaika? Unageuka huku mara kule, shida nini?
Wewe pumzika. Mke wangu, kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani?
Nawaza hii kodi ya mwenye nyumba.
Hata usijali mume wangu, Mwenyezi Mungu atatujalia, yote yatakaa sawa. Na kweli nitapumzika. Nataka nijue mume wangu, mpaka saa hizi hujalala, unahangaika sana ujue.
Sawa mke wangu, nitalala. Wewe pumzika.
Okay, poa mume wangu, mimi napumzika.
Kesho utakumbatiwa na rehema. Maisha ni ngoma, pigo linarudi, unachoru.
Kaka.
Naam brother, vipi?
Ah, kwema.
Kwema.
Safi, mambo nini?
Safi kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo.
Karibu.
Asante sana.
Tunaweza tukakaa au?
Ya, tusogee hapo tukae.
Niambie brother.
Ah, safi. Brother Jovin.
Naam brother.
Ah, naona ndio ulikuwa unatoka bwana.
Nilikuwa natoka hapa, nimejiandaa kutoka.
Ah, nashukuru Mungu bwana nimeweza kukuwahi. Umeona mguu ndio nilikuwa nakuja kwako. Bwana kaka, kuna shida ambayo imenifanya mimi nije kwako hapa. Na imani wewe ndio utaweza kunisaidia. Kwa sababu shida yangu shida yako, shida yako shida yangu. Kaka Jovin, mimi mwenzako nina shida, nimepeleka shilingi 300,000 tu.
Brother Hansi. 300,000?
Ya, 300,000 tu.
Na hili jua linalowaka kabisa, 300,000 hili jua linalowaka.
Naelewa. Kaka, naelewa kila kitu. Ila naomba nisaidie tu. Nisaidie tu shilingi 300,000 tu. Mimi na imani nitairudisha na mwisho wa mwezi huu hapa hela yako kila kitu itakia. Naomba niamini.
Blaza, pesa niliyokuwa nayo ni ya malengo. Unanichanganya unaponiambia unataka 300,000, unanichanganya. Hiyo pesa ni ya malengo, sio kwamba pesa ya kusaidia sina, nina pesa ambayo ni ya malengo.
Kwa hiyo ina maana kaka uniamini? Nisaidie bwana, nisaidie mwenzako.
Blaza, kumbuka 300,000 ni pesa nyingi kwa sasa.
Nielewa kaka, hiyo 300,000 ni hela nyingi. Lakini tambua mimi na wewe tumetoka wapi. Mimi na wewe tumeshia matatizo mengi. Sasa 300,000 tu unashindwa kunisaidia ndugu yangu. Naomba unisaidie bwana, 300,000 tu kakangu.
Mwanangu, unakumbuka kuazimana pesa ni uadui na unavunja urafiki kabisa. Nadhani iko kitu unakijua kabisa.
Najua kaka kwamba hela yako ina malengo, lakini tambua mimi mwenyewe na matatizo kaka. Na matatizo yangu siwezi kuyasolve pasina wewe kuweza kunisaidia hiyo 300,000. Naomba nisaidie 300,000 kaka. Mimi nakuaminisha kabisa, mimi siwezi kuvunja urafiki na wewe kwa sababu hiyo pesa. Wewe naomba nisaidie tu kwa sasa hivi, ila mwisho wa mwezi mimi nakia kila kitu kwako. Kuwa na imani na mimi kaka. Kwa tumeweza kushare vitu vingapi mimi na wewe?
Blaza, 300,000 ni pesa nyingi sana.
Naelewa.
Sawa, anyway, nitakupatia hiyo pesa, lakini hizo pesa kadri ulivyoniahidi ndivyo zirudi na si vinginevyo kabisa.
Kaka, naomba nisaidie mwenzako, nitaangamia, nitaaibika kaka. Nyumbani kwangu kuna matatizo kule, na matatizo siwezi kuyasolve pasina kunipatia hiyo 300,000.
Mwanangu, tujetiana lawama juu ya hizi pesa nitakazokupatia. Hizi ni pesa.
Ondoa shaka kaka, ondoa shaka kabisa.
Nadhani tunaelewana nilichokiongea. Hizi ni pesa. Sawa, naomba nitajie namba yako ili niweze kuingizia huo mzigo. Na kukumbusha tena, hizi ni pesa. Blaza, nakuamini
kabisa, tuendelee kuaminiana hivyo.
Sawa, haina shida. Nitajie namba niweze kuingiza huo mzigo.
Baraka
Taja hiyo namba simu.
06
hata
06.
Nikakupa moyo wangu wote mikononi, ukanicheka nyuma ya pazia la tabasamu. Kumbe moyoni ulikuwa unanipangia maumivu. Marafiki walinambia, msichana sikia, lakini kichwa king'ang'ania sauti yako.